Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka Afrika lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, hakuna mtu ambaye hatambui, hakuna mtu ambaye hamjui demu mpya wa Diamond Platnumz ambaye ameweza kumposti tu juzi kati hii hapa, ambapo kila mmoja anaamini kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kuwa na pisi ile pale kali. Lakini bana, moja kati ya watu ambao ni Mama Diamond Platnumz, Mama Dangote, Bi Sandra, ni mmoja kati ya watu ambao anamuunga mkono msichana huyo mpya ambaye ni wa Diamond Platnumz, ambaye kusema za ukweli jina lake limekuwa kama utata fulani hivi kulipata, lakini siku si nyingi nitaweza kuambia jina lake, ambapo Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana kumpenda sana yule mtoto wa kike kuliko hata Tanasha Donna Oketch wala kuliko Zari the Boss Lady. So kitu hiko hapo sema za ukweli kimekuwa kikileta maswali mengi sana na kila mmoja amekuwa akijiuliza vitu vingi sana kutokana na situation hiyo hapo. Lakini tu bana, kama wewe utakuwa mjuzi wa mambo au utaweza kupambanua mambo, utaona tu kwamba Mama Diamond Platnumz hawezi kulaumiwa kwa chochote, kwa sababu yeye angeweza kufuata mtoto wake kitu ambacho ameweza wewe kukipenda. So watu wengi wakimlazimisha kwamba Mama Diamond Platnumz always au upande wa Tanasha Donna Oketch, always au upande wa Zari the Boss Lady, au always au upande wa Wema Sepetu, tunakuwa sana tunakosea, kwa sababu lazima tujue tu kwamba yule ni mama na mama lazima sometimes yafate kitu ambacho mwanae anakipenda. So Diamond Platnumz ni kama vile amemchagua mtoto huyu hapa ambaye ameweza kumposti pisi kali, mtoto mkali kabisa, mtoto ebana wewe, sijui nikwambieje ili uweze kunielewa, lakini ni mmoja kati ya wasichana ambao wanaonekana kabisa wako lit, wako fresh, wako bomba, wako vizuri kusema za ukweli, yuko good sana. Kitu hicho hapo iwe mwenyewe unaweza kuwa shuhuda, kwa sababu vitu havijifichi na kitu kizuri always hakijifichi na kila mtu anakiona. So kama mimi nimeweza kukiona ni kizuri, sidhani kama wewe hapo utakuwa haukioni kama ni kizuri. So kitu hiko hapo kinaonekana wazi kabisa na kila mmoja anakiona kabisa kwamba ile pale ni pisi kali, ni pisi moja nzuri sana ambayo kila mmoja kusema za ukweli lazima tu angesema chochote, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu pia ambao ni wazuri, lakini tu Mama Diamond Platnumz ni kama sasa hivi ameamua kuminya kwa Tanasha Donna Oketch na kuhamia katika penzi jipya la mwanae Diamond Platnumz na kuonekana kabisa Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda wakwe zao wanapokuwa wapya, lakini baadaye wanapokuja kuzoeana basi huanza figisu figisu na kusababisha Mama Diamond Platnumz kusababisha utata mkali sana na mabinti hao hapo kuweza kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz. So bwana, so kila kitu ambacho kila mtu anatakiwa kulaumiwa. Sometimes Mama Diamond Platnumz inabidi tu apumzishwe, kwa sababu haya ni maisha, na kwenye maisha bwana kuna vitu vingi sana ambavyo vingeweza kuhappen. So kwa Tanasha Donna Oketch na Mama Diamond Platnumz na Pisikali, so Mama Diamond Platnumz hata akawa katika upande wa Pisikali ambayo imeweza kupostiwa na Diamond Platnumz, so ni haki yake yeye kama mama, kwa sababu yeye ni mtoto wake Diamond Platnumz, so angeweza tu kwa upande wa mwanaye, kwa sababu yeye yule tayari ni mwanaye. So Tanasha Donna Oketch atabaki tu kuwa pati kati ya familia ya Mama Diamond Platnumz, lakini yeye kama yeye ataendelea kuwa na maisha yake tu kama ilivyokuwa kawaida. So kitu hicho hapo bwana kimekuwa ni kikubwa sana kwa upande wa Mama Diamond Platnumz, inaonekana akiwa na shangwe sana kutokana na pisi hiyo hapo ambayo imeweza kupostiwa na Diamond Platnumz, na sijajua labda kwa sababu ni mpya, whatever the case, mimi sifahamu hili, lakini Mama Diamond Platnumz ameonekana kabisa kumsupport pisi hii hapa kali. So kitu ambacho watu wengi watakuwa wanazungumzia kutokana na huyo demu mpya wa Diamond Platnumz, wengine wakisema hivi, wengine wakisema vile, lakini Tanasha Donna Oketch mwenyewe analitambua kabisa kwamba demu huyo hapo hata kwa theluthi ngapi hawezi kumzidi uzuri hata kidogo, na hilo lipo wazi. Kama utakuwa unabisha utakuwa tu umeamua kubisha, lakini kila kitu kinajulikana kabisa na kila kitu kinajionyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch, she is the one of the beautiful female artist in East Africa. Ni mzuri sana kusema za ukweli, lakini Pia ana kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kumzidi binti huyo hapo, hali ya kuwa kila mmoja hilo analijua, lakini kwenye ukweli lazima tuseme ukweli kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli bana hauwezi kumchukulia poa hivyo kama wewe ambavyo utaweza kumchukulia, bali inabidi umpe sifa zake pale ambapo anastahili kupewa sifa zake, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always atabaki kuwa beautiful, always Tanasha Donna Oketch atabaki kuwa mbinti mzuri sana. So bwana, ni kama vile Diamond Platnumz hawezi kumkomoa kwa chochote kile Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye ana maisha yake, ni mtu ambaye ni fighter. So hata kama ingekuwa kwa vipi, bali Tanasha Donna Oketch angeendelea kuwa bora, angeendelea kuwa binti ambaye ni mzuri, angeendelea kuwa binti ambaye ni konki fire. So vitu kama hivyo ambavyo vinaweza kutokea, labda Diamond Platnumz sijui amemposti, sijui amefanya nini, ni vitu vya kawaida tu ambavyo vinaweza kutokea, lakini pia mpaka sasa hivi haija confirm kabisa kwamba demu ule pale kwamba inawezekana ameshatoka naye au ndo ana mpango, lakini Donna mwenyewe bwana hawezi kumkomesha kwa sababu Tanasha Donna Oketch ana maisha yake, ana mambo yake. So kama wewe utaamua kumkomesha, basi ujue utakuwa unajikomesha mwenyewe, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akijimudu kwa kila kitu, amekuwa akifight sana katika maisha yake. So wewe utakuwa kama vile unajisumbua tu kutaka kubaro naye. So bwana, ili hapa ni kama vile tunaona Diamond Platnumz kama vile amemkomesha Tanasha Donna Oketch kutokana na demu wake huyo hapo mpya. So watu wengi wanaichukulia hivyo hapo kwa sababu amejua kabisa inawezekana demu huyo hapa akiwa amefika zile level ambazo yupo Tanasha Donna Oketch, na ndio maana ameonekana akimposti, kwa sababu tunajua kabisa toka wakati ule pale alipoachana Tanasha Donna Oketch hajawahi kumposti msichana yoyote yule zaidi ya huyu hapa ambaye ameweza kumposti. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa kikiumiza sana watu kichwa, na watu wengi wamekuwa hawaamini ni kwa sababu gani kitu hiko hapo kimekuwa kiki happen, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa kwamba Diamond Platnumz angeweza kuposti, lakini sio kwa sasa hivi katika situation ambayo Tanasha Donna Oketch yupo. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimeweza kuamsha maswali mengi sana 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 sana. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa umefurahi, lakini pia umeenjoy, lakini pia umeelewa kitu gani ambacho nimeweza kukuambia. So kama umeweza kuelewa, lakini pia utakuwa na dukuduku lolote, basi hiyo hapo chini unaweza ukadrop comment yako nzuri kabisa, lakini pia usisahau vile vile kushare, lakini pia usisahau pia vile vile kucomment, lakini pia usisahau vile vile kulike, lakini pia usisahau kitu kikubwa sana cha kusubscribe, lakini pia una turn on notification yako ili tu pindi ambapo tutakuletea video mpya iwe rahisi sana kwako wewe kuweza kukufikia. Na bwana, nikuambie tu kwamba fans wangu tunakupenda sana, so endelea kuwa karibu na sisi na sisi tutakuwa karibu na wewe all the time. WeAreOnTrends.